Mimi nimejifunza mengi kwa marehemu baba yangu Captain William John Silaa, lakini nitasema mambo mawili. Baba yangu alinifundisha mambo mengi, lakini makubwa mawili. La kwanza ni kuheshimu kazi. Wale waliowahi kufanya kazi na mzee yule, Mheshimiwa Tabasamu anafahamu, alikuwa ni mtu mwenye kuheshimu kazi. Lakini la pili, alinifundisha ukiamka asubuhi lazima uandike to do list, uandike orodha ya shughuli utazozifanya, na jioni ufanye tathmini ya yale uliyoyafanya, ni yepi umefanikiwa na ni yepi hujafanikiwa, ili uhamishie siku nyingine. Mheshimiwa Spika, mafunzo hayo yamenifanya na mimi nije na miongozo mitano ambayo nimewapa watendaji wa wizara wawe wanayazingatia katika utendaji wao wa kazi. La kwanza ni sense of urgency. Lazima tunapofanya kazi ya umma tuweke seriousness na kuwa na uharaka wakati wote, kwa sababu wananchi tunaohudumia wanahitaji matokeo ya kwenda kufanya shughuli zao. Msingi wa pili ni sense of care. Lazima tuwajali Watanzania, lazima tuwahudumie kwa upendo, lazima tuwajibu kama sisi tukijibiwa hivyo tutajisikiaje ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana pale wizarani nimekataza kuacha kusaidia Watanzania na tuanze kuwahudumia, kwa sababu ni haki yao kupata huduma kwenye serikali yao. La tatu ni discipline, nidhamu. Lazima tukisema saa 2 ni saa 2, lazima tukisema saa 4 ni saa 4, lazima tuheshimu watu na lazima tuheshimiane. La nne ni attentiveness. Lazima tuwe tunasikiliza na kuelewa. Sio unaambiwa kitu leo unamwambia mwananchi akija kesho hukumbuki alikuambia nini. Lazima uzingatie. Pale wizarani tuna wataalamu, sisi ni viongozi. Ukimsikiliza mwananchi msikilize kwa makini, umuelewe ili uweze kumtatulia shida yake. Lakini la tano ni result orientation. Lazima tuwe na majawabu ya matatizo ya Watanzania. Hatuwezi kuwa watu ambao tumekaa na majibu. Aliniambia Mheshimiwa Yahaya Nawanda, mkuu wa mkoa wa Simiyu, rafiki yangu, tuwe na majawabu. Majibu ni njoo kesho, majibu nashughulikia. Majawabu Mheshimiwa Jenjeri ni shahidi. Tumeweka kliniki pale ya Bunge, amepata hati zake 5, nyingine alikuwa anashughulikia kuanzia 2010, amezipata hapa leo. Alikosa tu muda wa kuchangia. Lazima tuwe na majawabu. Ndio ile to do list aliyenifundisha baba yangu. Uweke malengo yako, uweke matokeo. Mheshimiwa Spika, haya matano yanatumika kwenye corporate world. Humu kwenye serikali tumeongeza la sita, la integrity. Lazima tufanye kazi yetu kwa uadilifu. Mheshimiwa Spika, maneno matakatifu ya Mungu toka kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwani hiyo rushwa hupofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Mheshimiwa Spika, ukifanya kazi hii hasa ya ardhi, sina nia ya kuencourage sekta nyingine, ukifanya bila integrity utapofuka macho, na ukipofuka macho maneno ya wenye haki utayapotoa. Utajikuta unayasikia wewe, huwezi kupata tena ule uwezo wa kusikia, kwani macho yako yamepofushwa. Mheshimiwa Spika, nithibitishie bunge lako tumedhamiria kufanya kazi. Wizara ya Ardhi tumedhamiria kufanya kazi. Waheshimiwa wabunge hapo wamesema wengi kwamba ardhi ni rasilimali muhimu sana. Kilimo kinafanyika kwenye ardhi, mifugo kwenye ardhi, maliasili ni ardhi, maji na vyanzo vyake ni ardhi, mazingira ni ardhi, madini ni ardhi, miundombinu na nishati zote zinapita kwenye ardhi. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wameshauri sana kwamba wizara hii ni sekta mtambuka na tufanye kazi kwa kushirikiana. Nithibitishie bunge lako tukufu, tunashirikiana sana ndani ya serikali, wizara zote zinazohusiana na ardhi tunashirikiana, na kama mlisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Bashe hapa, ndani ya bajeti ya kilimo ametenga shilingi bilioni 5 kwa ajili ya upimaji wa ardhi za mashamba, na tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wa mifugo, Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini, Mheshimiwa Angela Kairuki na mawaziri wengine wote.
Tukiratibiwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa.